Wapendwa wasikilizaji, kwenye kipindi cha kwanza tumeishia kwenye mji wa Arusha ambapo tumesema kitabu cha Ezra sura yake ya pili mstari wa 52 ambayo inasema wana wa Basluti, wana wa Mehida, wana wa Harsha. Harsha wametoa u ikawa Harsha. Ndio maana tunasema kwamba maandiko walibadilisha, wazungu walibadilisha maandiko ili kwamba tusipate kuelewa ukweli uko wapi. Na ikiwa unapoambia watu hivi, wengine wanafikiri labda unasema uongo. Hayo ndio matatizo. Na kitabu cha Nehemia tukasema kwamba sura yake ya 7 mstari wa 54 pia inasema Harsha. Baada ya kusema Harusha wanasema Harsha. Tunaenda kwenye mji mwingine wa Tanzania ambao ni Tabora. Tabora tunapata kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 19 mstari wa 22 ambaye inasema na mpaka utafikiria hata Tabori na Shehasuma. Sijui kama naeleweka. Na mpaka utafikiria hata Tabori. Wanatoa a wanaweka i na kuwa Tabori kuliko ya kuweka Tabora. Pia unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 4 mstari wa 12 hadi 14 inasema hivi: watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima wa Tabori. Tabora hiyo. Sisera akayakusanya magari yake yote, naam magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye, toka Harosheti wa mataifa mpaka mto wa Kishoni. Mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hata hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, kuna hiyo Tabori na kuna mto wa Kishoni. Kishoni. Na tunajua kwamba mto wa Kishoni ni sehemu ambapo Eliya aliua wale manabii wa Baali. Unaweza ukaangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 40. Unaweza ukaona hivyo. Kwa hiyo Tabori, je, mnasemaje? Tunaenda Kenya. Kenya inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 55. Ninasema hivi: jamaa zifuatazo za waandishi ziliishi katika mji wa Yabesi, wa Tirati, wa Shimeati na Wasukati. Wao ndio Wakeni. Wazungu wa Mungu wako. Wao ndio Wakeni. Yaani wao ndio Wakenia. Wanatoa i, wanatoa a, wanaacha tu ile i. Wao ndio Wakeni waliotoka katika uzao wa Hamathi aliyekuwa babu yao waliokuwa wa ukoo wa Warekabu. Mtafsiri ya Kifaransa ndio wameongea vizuri kwamba kweli ni Wakenya. Bible Segond 21. Ainsi que le clan des scribes installés à Jahebet, les Tiraétiens, les Siméatiens et les Sucatiens. Ce sont les Kéniens, ce sont les Kéniens issus de Hamath, l'ancêtre de la famille de Rekab.
Ce sont les Kenyans, ni wa Kenya. Donc kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 19 kuhusu wa Kenya inasema Mkeni, yani ni Mkenya umoja, Mkeni na Mkenezi na Mkadmoni. Unaweza ukaendelea, inaeleweka? Bible Segond 21, tunaangalia hiyo Mwanzo 15:19 kwenye tafsiri ya Kifaransa, Genèse 15:19. Les pays des Kéniens, les pays des Kéniens, des Kénisiens, des Kadmoniens. Traduction King James, les Kéniens. Hata tafsiri ya King James pia inasema kwamba ni Wakenya, les Kéniens, watu wa Kenya. Na unapoangalia kitabu cha Hesabu sura 24, 21, 22 utakuta kuhusiana na Wakenya tena. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya kwanza mstari wa 16 ambaye inaongea kuhusu Wakenya tu. Hao wana wa Mkeni, yani hao wana wa Mkenya, huyo shemeji yake Musa, yani wana wa Kenya walikuwa washemeji zake na Musa. Wakakwea juu kutoka katika huo mji wa mitende pamoja na wana wa Yuda na kuingia hiyo nyika ya Yuda iliyo upande wa kusini wa Aradi, nao wakaenda na kukaa pamoja na watu hao. Nafikiri hapo inaendelea kueleweka kidogo kidogo. Mozambiki, kuangalia sasa mji wao mkuu ambao ni Harare. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 11 inasema hivi: na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agai Mharari. Mharari. Mharari ni mtu wa Harari, na Harari ni Harare, ikiwa mjue ndugu zangu. Na baada yake kulikuwa na Shama mwana wa Agai Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi. Unaweza ukaendelea kwenye mstari wa 33 wa kitabu cha Samueli wa pili sura 23 nasema mwana wa Shama Mharari, yani mtu wa Harari, na tunajua nani mji mkuu wa Mozambiki ni Harare. Harare, Harari na Aiyam. Bible Segond 21 tunaenda mkifaransa kuhusiana na Harare. Après lui venait Shama, fils d'Agué, originaire d'Harar. Hapo wanaandika originaire d'Harar, Harare. Na kwenye mstari wa 33 wa Samueli wa pili 23 inasema Shama originaire d'Harar. Shama originaire d'Harar. Kwa siku ya leo nasimamisha kwanza hapo. Sasa ni wajibu wako sasa wewe mpendwa msikilizaji ambaye unasikiliza kipindi hiki kuelewa kwa nini nimechukua mada hii kwa siku ya leo. Hii mada nimechukua kwa siku ya leo kwa sababu ya kukushtua kidogo, yaani nikupatie kwanza ujue kwanza mambo kwamba kuna mambo mengine ambayo yapo tu lakini unayasoma soma tu yanapita pita hivi tu, lakini hauko makini zaidi sana katika kusoma. Hii ndio lengo zaidi sana ya kupenda kwamba uwe makini katika kusoma na uelewe kwamba historia hii ambayo unaisoma ni historia yako ambayo wazungu walibadilisha, walipenda kuibadilisha, na ndio maana nimewaambia kuna mambo ambayo walibadilisha. Jina wanapotoa i wanaweka a, inatoa nani yake, asili yake inatoka moja kwa moja. Kwa hiyo ni kazi kwenu sasa na nyinyi pia kusoma na mtoe na nyinyi baadhi ya miji ambayo mnafikiri kwa kusoma na kuiangalia gisi yalivyo, Labda mnaweza mkagundua na nyinyi pia zipo hivi. Mnaweza mkagundua. Mimi nimetoa hayo tu kwa ajili tu mchangamke katika kusoma na muelewe kwamba tuwe serious, tusome, kwa sababu jinsi ulivyokuwa ukisoma mbele Biblia na baada ya kusikiliza mafundisho ambayo ninayoyatoa, nina uhakika mpendo, utakuwa unasoma Biblia tofauti. Utakuwa unasoma Biblia tofauti, sio kama jinsi ulivyokuwa ukisoma mbele hapa. Utasoma Biblia tofauti, maana hautakisoma tena kama vile historia tu ya watu wengine ambao ni historia yako ambayo unaijua, na unapoangalia, unapochunguza unakuta wow, ni vizuri zaidi sana. Kuna ndugu ambaye aliweka sijui, alitoa maoni yake akasema kuna wakati ambao unasema kwamba Biblia kila kitu hakiwezi kuwa humo, na wakati mwingine anasema kwamba mambo yote yanaweza kuwa humo. Tena nakuongea huu msumeno kama hivyo. Hakunielewa vizuri ndugu yangu. Napenda kusema kwamba inawezekana labda niko na mada fulani ambayo napenda kuongelea. Naweza nikasema kwamba kuna mada fulani ambayo naongelea na hiyo mada iko wazi ndani ya maandiko. Hiyo naweza nikasema hiyo ni kweli. Kwamba hiyo mada mambo yake unaweza ukayapata yapo. Na kuna vitu vingine ambavyo huwezi ukapata. Kwa hiyo ninaposema kwamba mambo yapo, inafuatana na hiyo mada ambayo ninaongelea. Na kuna mengine ambayo hayapo ambayo hatuwezi tukaona. Kwa hiyo hicho nimependa tu kuweka tu wazi. Wapendwa, naamini kwamba mumepata picha kidogo ya namna gani wazungu walivyofanya kwa ajili ya kupenda kubadilisha maandiko, kubadilisha mambo, miji, nchi zetu, wakawekaweka vingine. Unaposoma hata majina mengine haieleweki hata. Majina mengine ni unapoyasoma unasikia kama vile kweli kweli walihundahunda majina kweli kweli. Yaani kuna majina mengine ambayo unasoma unasema kwamba wow, oh, pu, pu. Haifanani hata. Ni kwa nini? Kwa sababu wanaenda wanafanya, wanachanganya changanya, wanaweka A huku, wanaweka B kule, nini na nini, wanakuja kuweka hivi tayari. Kama hii nani Kigali mfano. Gilgali, wanakuja kuweka Gilgali pale. Gilgali, wanakamata ile G E ya kule mwisho. Sorry. Ile ya katikati ya wanachukua hii ya huku, hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Na nina uhakika wengine watasema kwamba inafanana tu lakini sio hivyo. Wewe utafikiria hivyo, lakini nakwambia ninayoyatoa hapa nina uhakika nayo. Nina uhakika nayo. Huenda kuna sehemu zingine ambazo naweka alama za kuuliza, je, inaweza kuwa hivi? Ni muda wa kuchunguza pia na kuomba Mwenyezi Mungu. Kile ambacho mimi sijui nasema sijui, na kile ambacho mimi najua nathibitisha. Ndivyo ilivyo. Na mnapoangalia vizuri, niliwaambia kwamba kwa sababu nchi zote barani Afrika hazikuwa zikiitwa hivi kama jinsi unavyoangalia. Kwa sababu unapoangalia hii ramani kwa mfano, ni ramani ya zamani sana. Hapa sijui unaweza ukagundua nchi gani. Hapa naona kuna Mozam, labda inaweza kuwa Mozambiki hiyo. Sefala, Delerta, Zanzibar. Zanzibar inaonekana iko huku. Angalia jinsi wanaonyesha Zanzibar iko sehemu ya huku hii ya zamani. Na unajua nani namna gani Afrika Kusini ilikuwa inaitwa zamani? Ilikuwa inaitwa kama Azania nafikiri. Azania, vitu kama hivi. Zamani, lakini haiko hapa, nafikiri nimeshawahi kuiona hiyo Azania. Kwa hiyo utakuta kwamba majina yote huku yamebadilika. Hakuna majina ambayo tunayajua kwamba oh, njoo haya ambayo tunajua zaidi sana. Dafila, yani majina yote ambayo tunajua Cameroon nini, Ivory Coast na vingine, hapa hakuna. Na ni mapu ni nani ni ramani ya Afrika. Hii ni ya Afrika. Lakini ni ya mwaka wangapi? Mwaka wa 1584. Yaani kwenye karne ya 16. Ndio hii. Majina yote yako tofauti. Sasa ujiulize sasa kwa nini siku hizi ni Kongo na vingine, kwa sababu walienda kata, walikata katika mwaka wa 1885 wakaenda kukata. Na ndio maana ndani ya Biblia tumekuta zaidi sana miji ndio inapatikana inajulikana ambao walifanya fanya hivi, kwa sababu haya majina ya nani ya majina ya nchi zaidi sana ya kutosha sana hauwezi ukayapata. Hauwezi ukayapata ndani ya Biblia.
ya kutosha zaidi sana huwezi ukayapata. Kidogo tu unaweza ukapata, lakini miji ndio inajaa hivi. Na majina ya watu. Kwa mfano gisi tumeona Mushi, aiza Washi, Mwana, Baana, vitu kama hivyo. Kumalizia ni kupenda kuonyesha kwamba wapendwa, kweli kweli kuna mambo mengi ambayo yalibadilishwa. Na hayo unaweza ukaona katika kitabu cha Yeremia 8:8. Mnasema kwamba nyinyi mna akili, kwamba nyinyi mna busara, lakini mkono wa waandishi ulifanya Torati kuwa uongo. Kwa sababu walifanya hivyo. Kuna kitu kingine ambacho naweza nikawaambia kwamba hii Biblia sio kwamba ni mitume ndio waliandika, hapana. Nilishasema hivi, sio mitume ambao wameandika, hapana. Mitume hawakuandika Biblia. Na ndio unapoangalia kitabu cha Isaya, sijui kama ni Isaya sura yake ya kwanza nafikiri, ikiwa sijakosea vizuri, sijakosea nitaangalia kwanza haraka haraka. Isaya, kama ni Isaya sura yake ya kwanza mstari wa kwanza nasema hivi: haya ni maneno ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu. Sasa wakati unaposoma hivi, kweli ni Isaya ndio ameandika? Hapana. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona. Ikiwa ni yeye Isaya angesema haya ni maono yangu mimi Isaya niliyoyaona mimi mwana wa Amozi, mfano. Hapo hivi tunajua kwamba ni Isaya ndio ameandika. Kwa hiyo hii ni kupenda kuonyesha kwamba hawa walioweka hapa walienda kukopi. Walienda kukopi wakaweka, kwa sababu sio Isaya aliyeandika hili na sio Isaya aliyeweka ndani ya Biblia hivi. Kulikuwa kitabu cha Isaya kipo ambacho walienda kuchukua, wakaenda kupora, walienda kuiba, walienda kuchukua, wakaja kuandika. Na ndio maana wanaanza kusema hapa, haya ni maneno ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona, sio kwamba niliyoyaona mimi, kwa sababu yeye sio Isaya anayeandika. Sasa kwa nini yeye anakuja kuandika nafasi ya Isaya? Isaya alikuwa na kitabu chake. Kwa nini wasituletee hicho kitabu? Na vitabu havikuwa vingi, kama ni kimoja ambacho waliandika ni hicho hicho. Sasa kwa hiyo tunapaswa kuwa makini wapendwa, kuangalia namna gani walikuja kubadilisha mambo mengine. Walikuja kubadilisha mambo yetu ya kutosha zaidi sana. Tuwe makini sana. Mwenyezi Mungu atubariki zaidi.